Wewe ukamwambia, of course you are worth listening to and being spoiled, na kalove emoji hapo. Yeye akakwambia, and by the way, when are you planning to invite me to your place? The hotels are boring sana. Ukamwambia, for now I'm staying with my bro, but soon love, I promise.
Yaani unasema unakaa na bro wako. Unasema unakaa na bro wako. Mbona unasema unakaa na bro wako?
Si mwenyewe unakaa mwanaume.
Mbona unasema unakaa na bro wako na unakaa na mimi? Mbona unasema hivyo?
Listen, I'm not going to explain
Mbona unasema hivyo?
Na mbona unamtumia pesa
anything to you.
Mbona unasema unakaa na bro wako?
kunishinda? Mbona unamtumia 10,000? Didn't tumia 18,000.
Siwa explain anything.
Mbona unamtumia? No, you need to explain. Ona huyu mwanaume.
I don't. I don't
No, uta explain.
Ona huyu mwanaume.
Uta explain. Uta explain. Ati uni explain anything.
siwa explain anything.
Huyu ni nani mwenye mna chat na yeye?
Yes. Okay,
Mnasema mmekuwa kama mkimeet kwa hoteli gani?
if you're tired with me, we can end this anytime. Lakini mimi mkingoja niwape explanations, I'm not going to give you any explanation.
I'm not ending it hivi.
Hakuna pa ku end anything.
Hakuna.
Hello, angels. I'm Angel Wanjiku, and I'm here with my producer Collins. Angels, tuko on road to a million subscribers. Let's keep on subscribing so that we can get there. And of course, welcome back to the reunion show. Tunajua what goes down here. Mambo ni live live kwa ground. Na kama kawaida, I am here with our people of the day. And of course, mambo mengi sana yamesemwa hapa. We have cut the first part just because nilifeel kama our boy here Ray has a lot to express right now. Usually in the reunion show, women have a lot to say. Women open up very fast, but leo kwa hii show yetu ya leo, Ray, you have come clean. Umesema mambo mengi sana ambayo yamekuwa yakikukwaza katika ndoa yako, and of course we cannot ignore that, because some of you told me ati, oh Angel, you are so much into the, you are a feminist, sijui nini nini. We are here to listen to the boy child. The reason why we are here today, it's because Trisha invited me and she also invited Shiko. And the reason why you called us here, it's because you have been with this man for 7 years. Mumeoana, mko na mtoto, mko na familia yenyu. You have been good, but mambo imekuwa ikienda mbaya for the last 3 months. You noticed something is wrong. You decided to dig deep, uka find out he has been talking to someone who is a colleague of his. Na tu umekuja hapa Shiko, you are saying you have been with this man for 4 5 years, mko na hadi mtoto pamoja, you love him, he is your man. You didn't know he had a kid and a wife. You knew huku Nairobi anaishi na wazazi wake because wewe umetoka all the way from Murang'a, and now we are here today and I am shocked mimi mwenyewe because wewe uko na familia hapa, uko na familia pale. People are even wondering how did you manage to keep the two ladies away from each other for that long?
First thing, kitu ya kwanza kama vile umesikia nikimwambia from the start, mimi ni mwanaume and you don't always have to kufuatilia nafanya nini. Nikishakwambia nafanya this, that is all you should take. So I didn't say any need yangu mimi kukuja kumwambia niko na mtoto na mtu mwingine nje, ama huyu kumwambia niko na mtoto mwingine nyumbani.
So where you don't feel entitled to your woman, you don't feel like you should report to her whatever you do?
I'm entitled to the kids I have with them.
Okay.
So yeye anasema ako entitled to the kids.
Yes, and that,
Kwani did you get married to the kids? Ama you got married to me?
listen, with the kids it's different from you. Nyinyi mko na hizi
Mbona unaleta picture ya kids kwa hii story?
umeona watoto wakinileta hapa kusolve issues kama hizi. I'm sure hao watoto hata nikiwaambia leo uko na brother ama sister somewhere, they wouldn't ask me maswali kama zenye wewe ama huyu ananiuliza hapa.
Acha nikuambie. Unajua wewe ndo unani disrespect hapa. Before the kids ni mimi, it was just me and you, sawa? Na the kids tulipata watoto pamoja, sawa? So sasa ni kama sasa unajaribu kuleta story ya watoi kama cover story hapa. Nataka uniambie what's going on. Juu bado I don't see, like hujani explainia vizuri kaniingia kwa kichwa. I don't get it.
Sasa let me ask you something, Trisha, because he is your man at the end of the day, right?
Yes.
You have been with him for that long. Take us through the journey yenye wewe na yeye mkapatana, because I don't believe you as a woman fell in love with this version of the man, si ndio? Hebu niambie venye alikukatia, venye alikuwoo, ndo ukaingia box, mkakuwa pamoja, what happened and how was he before?
Okay, when we met, we met at a mall. I went shopping. Yeah, and that's where we met. And that time was romantic, he even paid. Yeah, he even paid for me the things that I shopped that day. Then from there, we started talking. We didn't get married immediately, obviously.
Wait, ngoja kidogo. So mlipatana kwa mall, Ulikuwa unafanya shopping?
Yes. Nilikuwa namfanyia shopping.
Akalipia hizo vitu the first day.
Akalipia the first day.
Okay.
Alikuwa na hiyo game ya impression. So tukaanza kuongea hivi kidogo kidogo, akaenda akapotea for some time. After kupotea, then all of a sudden tena tukaanza kuongea sasa Facebook. Hapo ndo tukaanza kuongea, akaniambia amekuanga interested kwangu na bado like hakuwa na courage ya kuniambia, so like anataka maybe tukue serious. Na mi pia sikuwa na mtu hiyo time. So I just decided let's see kama inaweza work. Then we started seeing each other now for like 6 months. Then for over a year hivi nikamwambia, now that we've been serious, why not to involve the parents?
Okay, so before hata tufike hapo, I want you to tell me when you saw Trisha that first day kwa hiyo mall, ukamlipia everything, what was going through your mind when you approached the lady?
The day I saw her, nilikuwa nimemwona before aingie mall and alikuwa amehang out na sorry, some friends, na I saw the way alikuwa ana relate na wao in a very respectful and mature way, and that is what maybe attracted me to her, which has changed for the past, I don't know, 3 years or so.
Okay. Okay.
So you can see the what I liked first from in her, I can't see it anymore.
You can't see it anymore.
I can't see it.
Wow. Wewe tu umeenda direct to you cannot to the good alafu ukaenda to the bad.
I don't get it.
We are now in the present. Hebu niambie wakati hiyo mwaka imeisha, you want to be introduced to parents, what happened?
Yeah, now I told him, why not involve the parents? Akasema, ah, bado ni mapema, see, let's see kama we actually want to do this. So we gave it maybe another year. Then now I said, now let's include the parents and decide now it's okay. Nimekuwa sure we can move in. So let's involve the parents and see. Then I told my parents, and my parents were okay. Yeah, they were happy for me. Yes.
Na wazazi wake?
Wazazi wake, after first tuliongea na my parents, then they talked, and then now he introduced me to the parents, wazazi wake.
Okay.
And wazazi wake, they were okay with me, because me, I'm a Christian, I'm a believer. I believe I'm a good wife. Yes.
Do you believe she's a good wife?
Well, she was. Uko surprised?
I am. I'm still a good wife.
Uko surprised nimesema you were.
I'm not surprised.
You're not right now, you're not.
Why?
You're not.
Why?
Because as a Christian that you claim you are, surprisingly, is this how you should be solving your issues?
Even Christians hawezi nyamaza kama things zinaenda sideways. Do you want me now to just sit here and see everything inaenda tu vitu tu, things that I've struggled to build for over 7 years inaenda inapotea, alafu unataka ninyamaze because I'm a Christian? Even people who go to church, they bado tu wana sin, ama ni aje?
I wanted, listen.
Si people still
Listen, unajua siku wenye utalearn kusikiza ndo siku labda utaanza kuwa mwanamke mzuri.
hakuna ati kusikiza vitu zenye unaongea zi make sense.
The reason maybe I thought I wanted to get married to a Christian lady is because sikutaka kushautiwa. Sikutaka kuongeleshwa in any way you feel like you can address me, because I don't know who put you in that position ya kuniongelesha vile unataka.
Ni wewe umeniweka in that position.
And there should no, that is nothing to bargain that it should come to a point any day yenye utaniongelesha hivyo.
Ni wewe umeniweka because of the things that you have done to me. You don't see how deep this thing is. That is what I'm saying. You don't see how deep you have hurted me this much.
Which thing?
Huoni kama mi niko hurt? Hauoni kama unaharibu ndoa yetu? Like our marriage yenye tumejenga for 7 years sahii inaharibika.
Iliharibika kitambo, haijaharibika leo. Let me tell you, because I've served you silence for the longest time I can remember, because that is my way of solving things. I try to talk to you at first, nione usikizi, then I'll get some other solutions. I'm a man, and perhaps like kukunyamazia na kukuwa niko na mtoto mwingine nje, maybe you can understand that better.
Which solutions? Do you think even your parents are happy with you? Wakisikia hii story, do you think they are happy?
My parents, listen, listen,
Do you think they'll be happy with you? Do you think you are the good son that they think you are?
listen, you know nothing about my parents.
I know them.
You don't.
I've been married to you for 7 years. Usiniambie I don't. I know.
You've been married to me, not my parents.
No, and don't look at me like that in a very disrespectful way.
Sikiza kitu.
Sikiza kitu moja.
Sasa kama mwenyewe hujiheshimu, au unataka kuheshimu aje?
Hujaongeleshwa. Hujaongeleshwa, sawa?
Angel, if this woman angekuwa Christian, then angejua the Christian way, angesubmit, si angeongelesha bwana yake hivyo.
Hujaongeleshwa. Hujaongeleshwa. Sijakuongelesha. Sijakuongelesha, sawa?
I don't care.
You don't care.
Sisi ambao ruhusa yako ni kuongelesha, umenisikia?
Kwani uko kwa nyumba ya nani?
Nyumba ya my bae.
Umesahau? Which be? Be wako ako kwao. Hivyo ndo ulikuwa umeambiwa.
Listen babe, venye ana shout. Surely, is this is what you go through kishi hapa?
Listen. Nyamaza hata wewe. You're talking about my parents. My parents wanaweza ona nikifanya hizi vitu zote zenye unasema if I'm not afraid. By the way, the truth is I'm not. I can introduce to them as many girls as I want if I want to.
Na mbona hujaiwaambia? Because me, I'm very close to my mother-in-law. Angekuwa ashaniambia, but hajaniambia.
Acha kusema you can introduce to them very many girls.
Meaning unafanya hizi vitu chini ya maji ukidhani hatutajua.
Now we are here. That's disrespectful.
Nani alisema lazima I have one wife or two? Nani alisema hivyo?
One or two aje?
Na hiyo imetokea wapi? Ati nani amesema?
Who said that?
One or two aje?
Oh, so unataka kuwa polygamous? Na unataka kukuwa nani sasa?
So if I want to, what will you do about it?
Ikusaidie na nini sasa?
Na this maneno nakula, can you manage?
Ikusaidie na nini for example?
Hebu kidogo.
I'm managing with you to what things you I want money.
So wewe, wait, Mr. Raymond, you're saying these two are not enough for you, you can even add others.
Huyo hata hana
No,
Imagine.
aibu. Hauna aibu.
Imagine.
listen,
Hauna aibu by the way.
This guy
listen, listen.
Hauna aibu.
shida yake ni gani?
Hauna aibu. Ah ah, usinishike.
Ambia msichana asinishike hivyo tafadhali because
Ah ah, nakushika. Si you are my husband.
Listen, unaibisha watu wengine hapa nje.
Kwani utadu?
Umenisikia? Unataka kuniletea ugonjwa, hata si
sikiza.
Na wewe unaongea kana ni ugonjwa
kutuletea, kuniletea ugonjwa.
Sikiza nikwambie msichana.
gani? Ugonjwa gani?
Seriously?
Mnauliza if itanisaidia na nini? If I want to have many people, many ladies in my life, hiyo ni decision yangu.
Nani
So whatever the reason,
Kwa nyumba ya nani? Kwa nyumba ya nani?
huyu kwani amekuwa kwa hii nyumba?
Kwa nyumba ya nani?
Amekuwa kwa hii nyumba?
Because unaweza fanya hizo vitu. Mbona ulikuwa unafanya hizo vitu na unarudi kwa hii nyumba?
It's okay.
Si ungekaa na yeye huko? Si ungekaa na yeye?
Haina shida. I was there during the weekends. Is that enough for you?
Mbona sasa weekend si ungekaa na yeye? Ungekaa na yeye huko. Sijui Murang'a ama sijui, I don't even care.
Maybe that day was coming.
So let me ask you something. Venye anaongea hivi saizi, is this how you usually talk over the years?
No, no, this is not, it's not how we normally talk. Nashuka hata hii kinyangarika imemroga.
Okay.
Ni wewe umemroga, umeroga bwanangu.
Kinyangarika ni wewe. Kinyangarika ni wewe. Na una kitu unafanya, unafaa unanyamaza, tujue wengine ni akina nani. Umenisikia? Si kushinda hapa. Tangu nikuje wapi?
Tangu kuja in his picture amechange.
Kama umpei vizuri, then anatafuta nje.
Okay, now unasema
Ana akupe ya anipe nani akwambia akupe?
Yeah.
wengine ni akina nani?
Si babe umesema hapo unaweza kuwa na watu wengi. Me, I don't mind.
Nimesema hivyo kuwaonyesha I have.
Wait, ngoja hebu kidogo. You don't mind him having many, many ladies?
Yeah, this is Nairobi. We share.
Eh.
Bora ana foot my bills.
Tuna share. Hakuna kushare, hakuna kushare.
Me, I share.
Hakuna kushare.
Sina any problem.
Kama unataka mtu wa kushare naye, utafuta mtu wa kushare naye, sawa?
Wewe ndio utoke, as we can share.
Nani atoke kwa nyumba ya nani? Nitoke nikienda wapi? Wewe ndo utoke.
Wewe ndio unafaa kutoka.
Ujipange na huyu mtoto wako.
Ulishaachwa kitambo, hujai to notice.
You know, you guys, emotions are just getting high on you. Juu sioni as if you're drawing to any reasonable, mature conclusion.
Eh. What do you mean reasonable? Ni mimi unasema niko
Reasonable gani?
Reasonable.
Kwanza wewe
unreasonable.
Sikiza, sikiza, listen.
Ni mimi umeniita unreasonable. No, ananiita unreasonable mbona? Mbona ananiita hivyo? Mimi ni unreasonable.
Yes, because you've been just chapping for the last, I don't know how
Mbona unaniita alafu unasema ati mimi ni unreasonable?
Shike hivyo.
How disrespectful. Ati unreasonable.
for those minutes zenye umekuwa unaongea,
Unreasonable na nimebeba mimba yako nikalea hadi nikazaa, unaniita unreasonable saa hii.
ulikuwa better ukuwa na hiyo mimba, ulikuwa more reasonable.
Oh, so hivyo ndo unaongea. Hivyo ndo unaongea. Ah, hivyo ndo unaongea.
Sikiza msichana.
Usiniite msichana, mimi ni bibi yako. Niachilie.
Mimi ndio bibi yake hapa, si wewe.
Bibi yako we tangu lini?
Wewe ndio bibi yake.
We na we pia sikuongeleshi, sijakuongelesha.
Wewe ndio.
Hey, sikizeni.
Na sijui mbona umekaa hapo.
Wewe unafaa kutoka.
Nani amekupea ruhusa ya kukaa hapo?
Wewe ndio unafaa kutoka.
You either listen, you talk, ama nyinyi wote mtoke, ama mimi nitoke niwaache.
Hakuna. Tutoke tukienda.
Mimi,
Raymond,
Nikienda.
I'm going to leave these people to you.
let me ask you something. Wewe, why are you addressing your woman like that, huyu msichana? Don't you?
Ana aibu kabisa.
Because
Mpendi?
Hauna aibu.
Huh?
listen,
Hauna aibu.
Mpendi?
Jua
Hauna
listen, it
mpendi?
aibu.
Eh, mpendi?
listen. Listen to how she's addressing me and tell me how I should address her back.
Uh-huh. Okay.
Yeah.
I'm addressing him like this juu pia yeye ananiongelesha venye anataka.
Because ngoja kidogo.
Mbona aniongelesha venye unataka? Na mimi am his wife.
So unataka nikuonyeshe some puppy face nianze kulia ama? Hivyo ndo unataka nifanye ama?
Hebu let's talk about the issues that you
I want you to be remorseful.
Mimi sasa niko na remorse.
guys have been facing in this relationship, because clearly when it comes to communication mko out kabisa, si ndio? Mko out kabisa, you don't know how to talk to your wife, you don't know how to talk to your husband.
No, communication is okay if both parties know how to communicate, because I cannot be talking, I'm just trying to lower my voice na mwanamke sauti yake imepita sijui sauti.
Mwanamke mgani?
Sahi hata the neighbors maybe wanasikia
Unaita nani mwanamke kwanza? Mwanamke ni nani?
umesema you know, nisikuite ya lady.
Nataka uniite wife. Hiyo ndio jina yangu.
No, I said my decisions are made by mi ndo nitajua vile nitakuita.
Na unacheka nini? Nini nakubamba? Nini nakubamba wewe? Una venye unakaa.
Relationship issues zenye mmegoja kidogo.
Nimejiona, nimejiona.
Umejiona. Umejiona.
Nimejiona.
Ndio maana ali lose interest.
Na siwezi jicompare na wewe, mtu cheap kama wewe, cheap prostitute.
Ndio maana ali lose interest. Cheap ni wewe.
Siwezi jicompare na wewe.
Cheap ni wewe unakaa hapa.
Mtu cheap tu, unadanganywa tu na mtu mwenye ako kwa ndoa na unajipeleka tu hapo na mwili yako.
Mwenye huwezi jua husband wako. Wewe ndio unadanganywa. Eh, ndio na mimi.
Unajipeleka tu.
Ndio na mimi.
You are so useless, you are so cheap.
Wewe ndio uko
Okay.
Hauna hata aibu.
useless. Nini unafanya hapa?
Is this helping in any way? Because me sioni anything.
Let me ask you something, Raymond, because we cannot go if we have not talked about your relationship issues. Si ndio? Amepeleka mahari kwenyu?
Eh, alipeleka. Eh.
So your relationship ama your marriage, is it traditional ama ni ya kanisa?
Ni traditional. Eh, alipeleka mahari.
Okay.
Eh, alifanya rights zote zenye anafaa kufanya. Eh, my parents know him.
Your family?
Wanamjua na wanajua hii ndoa yetu.
Okay.
Eh.
Now kama yeye alikuwa amemention akasema everything you do in this family you go and tell your mother. How does
Actually, I was planning maybe I can move out, I'll bring your mother, mkae na yeye for some time.
Huwezi niongelesha hivyo. Kwanza usiite tena jina ya mamangu. Usiite jina ya mamangu, sawa?
Listen.
Leave my mom out of the picture.
Kama ni your mom unataka, I can bring her hapa.
Uniachilie, niachilie. Niachilie na usiai tena, usifungue mdomo yako tena uite mamangu.
You know, I cannot stay here with this lady.
Umesikia? Usiwahi, mwambie usiwahi fanya hiyo mistake ya kuita mamangu kwa vitu za ujinga kama hii.
Akireact hivi.
Niachilie haraka.
Na si wewe you are the first person mwenye anamletanga kwa every conversation.
Mbona unaita mamangu ati unasema ati I'll call your mom nimlete hapa?
Eh, naweza kuletea hapo ukae na yeye.
Hauna aibu. Hauna aibu. Hauna aibu.
Sasa mtu anataka kukuchapa mbele ya watu.
So let me So issue ya mother ni a trigger to you guys, right?
Hauna aibu. Kitu yenye inamuumiza at a normally if I'm hurt, surely. And I expect niambie my friends. Friends in Nairobi hawezi kusaidia. Wataenda tu wakigossip na wakuharibie jina. Me, I don't tell friends my issues with my husband.
You go to family.
And I don't have a sister mwenye naweza mwambia. So who am I supposed to tell? And my mother is still alive. So I'm talking to my mother. I'm telling you iko hivi na hivi.
Am I not the person you should be telling?
Iko hivi na first tukishaongea, tumeongea na nimeona vitu tumeongea, hakuna mali imetupeleka.
So ukiambia mami na inatupeleka wapi?
So mimi naendelea na anataka mimi niendelee na depression. Mimi ni kwetu na depression nikufe ndo alete hii bitch hapa.
Eh, alafu uende ujanyonge uko na tissue.
Hati akuoe. Nani ajinyonge?
Nyonge uko na tissue.
Usijaribu kuniongelesha hivyo.
Umesikia? This guy is mine.
Hey.
Nani ni yumu?
Umesikia?
Nani ni wako?
Utoke. Uende
Kwanza
Nyamaza na
ukaolewe na mama yako.
hata na regret kuita
listen, listen.
Enda uolewe na mama yako.
wiki kwa nyumba yangu. Na regret kumuita.
Tutulia kidogo, tutulia kidogo.
Unyamaze na hata unyamaze.
So nikuulize wewe Trisha, kama you take everything to your parents, how do they treat him? How do they take him as your man? Wanamrespect kweli?
Wanamrespect, but
Aska muulize.
Respect.
mamangu ni ule mtu mwenye sija kuongelesha, hebu nyamaza hapo. Mamangu ni ule mtu mwenye asaidingi na mtu, like mtu akifanya makosa anakwambia this is bad. Hata mimi nikifanya makosa anaambianga hapana, hapo nayo sio poa, I need you to do this and this. Mamangu yeye ni mtu mwenye si mtu wa kuside na mtu wa makosa.
So sasa let me ask you something.
So akifanya makosa mamangu anakasirikanga obviously.
Huh? Okay.
Eh. Na anampigia simu na anaongea na yeye.
Anampigia simu.
Na huyu ako so hadi ana respect, anakatia hadi mamangu simu, saa zingine anamkatia simu.
Unakatia mzazi simu?
Yes, I do.
Anamkatianga simu.
Na I don't regret doing that because why would mbona nisikate?
Huyu hata hana aibu, hata anasema hana regret.
Mbona nisikate? Yes, I don't. Nakata simu because do I have to explain to your mom the reason as to why tunaargue na wewe because umepata nimepigwa msichana mwingine? Mimi nianze kupigia mamako nikimueleza hivyo, uko na wazimu.
Ay, mi ndo ni wewe ndo uko na wazimu. Usiniite wazimu.
Msipigane.
Mimi ni mama mtoto wako, usiniite wazimu, sawa? Huku nitoa kwa street ati mimi sikuwa chokora.
Mtoto wangu ni kama huyu mtoto hata ni kama
Simwambie beba mtoto.
Sikuwa chokora, sawa? Nilikuwa 100% okay.
Mwambie beba tuachie mtoto.
listen,
Sina mental issues, usiniite ati wazimu.
Toka.
huyo mtoto unaita mtoto wangu ako na akili kukuliko.
Ah, niachilie. Na huyu mtoto ni mtoto, si ni mtoto wangu pia. Na wewe unacheka nini hapa? Nini nakubamba?
Mtoto wako ako na akili kukushinda.
Nini nakubamba? Ndani sasa nyamaza hapa, kuna mtu mwenye
Ah, wewe nyamaza na wewe.
Ninyamaze nini?
nyamaza.
Ninyamaze nini?
Nyamaza.
Usinilete.
Nakuletea.
Naongea venye nataka.
Hebu tusonge hivi kidogo. So sasa let me ask you something, Trisha, because mambo hapa haiendi vizuri sana. Wewe kwako, because this is your man at the end of the day and you want to solve issues, that's why you called us, ndo? Wakati unaenda kwa wazazi, wakati unaenda kusema mambo yenyu huko nje, huoni kama ina disrespect yeye?
No, mimi si ati kitu yenye nataka muelewe hapa ni moja. Si tunabebanga issue zetu naenda kumwambia okay, there are things that we solved sisi wenyewe.
Okay.
But ikishindikana, I tell my mom because mamangu hawezi taka mimi nikufe depression. I'm still young. Yeah, I'm just 28. Doesn't mean siwezi pata mtu mwingine. Sawa. I'm still very young.
The same reason singekubali mkuwe na stress.
Hey. So issues zikipitanga, like tuongee na tukose kupata, kama sasa sahi tuongee na tukose kupata solution. I'm telling my mom because my mom, she's older. She's mature.
Sasa wewe, let me ask him, wewe, who do you share with whatever happens in your family?
I don't share with people my secret about my secret life.
Okay.
That is why the same way ungekubali ni kuwe na hiyo depression nasema singekubali pia, singekubali, si tabia mbaya, that was my solution.
That is why kuna hizo tabia zako mbaya mbaya, because kama nashare na mtu angekuwa naambiwa what is supposed to do, angekuwa naambiwa hapo hujafanya vizuri.
Okay.
So yeye anajiona ati yako na kila kitu, anajiona ni kama yeye ako tu sawa kwa juu sasa ako na pesa and then sasa yako sawa. You need people in your life ndo they correct you kama unapotea, sawa?
Exactly. I
So
People ndo wanapoteza huyu shosho hapa.
need money.
sasa
I need money.
Shosho ni wewe, usiai niita shosho.
Shosho ni wewe.
msipigane, msipigane.
Wewe ni shosho.
Ana bwana niita shosho.
20.
Usimuite shosho.
Shosho.
She's not that older than you, si ndio?
Ni older. She's 2 years.
Older mgani?
2 years it's a long time.
Unajua meaning ya shosho?
Okay. Sasa nikuulize wewe, because you are saying this is your man and you want him back in your life.
Hey, 2 years is a long time.
Wewe amekupeleka kwao nyumbani ama what processes were you doing since mmekuwa pamoja for more than 5 years, for more than 4 years?
Okay, for me bado. But kila time akikam home kwa hizo weekends, sio mshosho anyamaze.
Haujaipelekwa home, just admit it.
Nini ana sana meno.
Nani shosho? Usiniite shosho.
Acha tumsikilize.
So what we venye anafanyanga, mamake ananijua, tunaongeanga naye kwa simu na anajua.
Mama yake anakujua.
Ni uongo, ni uongo.
Ananijua, tunaongeanga naye kwa simu na anajua.
Huyu amekuja hapa na uongo.
Sio mtoto anyamaze.
Ni uongo.
Huyu shosho anyamaze.
Ni uongo. Ni uongo mtoto.
So calm down. Okay. Mamake ananijua. Na anajua tuko na mtoto na yeye.
Okay.
Na hadi yeye ndiye alimpea jina ya pili.
Okay.
Yeah. So, mi venye huyo anasema ati amelipiwa Mari or anything, I just think she's a scam.
Ni uongo juu ni uongo.
So wewe unajulikana kwa umepatana na mama yake face to face ama mnaongeanga tu?
Okay, bado we were planning to hii festive season twende kwao.
Huyu hata hana aibu.
Okay, nyamaza tafadhali.
Yeah.
Hana aibu.
Tulikuwa tunaenda kwao na anajua, alikuwa ni introduce kwa parents wake, but yeah, anajua babangu.
Anajua babako.
Yeah, anajua babangu vizuri sana.
Ulimfanya introduction kwenyu?
Yeah, kuna time babangu alikam kwa ofisi wakameet.
Okay. Okay.
Na hata kuna time pia wameenda for a coffee.
Umeleta hapa story, umeleta story
Yeah.
So,
hapa.
Story ni wewe.
hebu tafadhali Trisha kidogo kidogo, let me ask.
Nebo nyamaze.
So your family knows him. Wanajua yeye ndo mtu wako?
Wanamjua vizuri sana.
Okay.
Na hata walimuapprove, wanampenda kabisa. Yeah.
Na sasa because you guys have stayed together for 5 years, what plans did you have with her? Were you going to take to do a ruracio for her pia?
Mimi I just take things the way they come. I don't plan much about vile tutakaa na mtu ama nini, because I could be planning tutaishi na huyu, lakini you see what she's doing now.
Okay.
So tell me, hata do you expect that after, just because of this, after hapa kila kitu itakuwa tu sawa? Is that what you expect? I'll just let it slide as if you did nothing.
So what have I done?
So we are talking about no, ngoja kidogo.
Mimi nimefanya?
We are talking about excuse me, Ray.
Nimeona hata kwa hii show unaninulia mpaka mikono. I don't know if ulikuwa unataka kunipiga ama nini.
Let's talk about no one is going to beat anybody, but let's get on track.
Naweza.
We are talking about your relationship with her, okay? I want to understand what plans ulikuwa nayo na yeye.
Like I said, I've not decided anything, and once I do, I don't have to tell anyone that I'm planning to do this.
Unaona hiyo kiburi yenye ako nayo?
Nitafanya tu time nataka, nitafanya anything yenye nataka.
So wewe,
Haitakusaidia by the way.
you don't consult the women in your life?
No problem.
Ni mtu aina gani?
I don't.
Hadi unaona ni mtoto aeleweki shwali.
Those are my decisions.
Hakuwa hivi kitambo, hadi nashindwa ni nini huyu nani niko naye juu hata simjui, I don't know him anymore. Simjui, ni kama nimechukua tu mtu, nimechukua hapo nje nikamweka kwa nyumba. Because simuelewi kabisa.
Wewe, does he consult you on anything?
Yeah, tumekuwa na plans mingi. Hata ku have mtoi ilikuwa our plan.
Okay.
Tuliona to have mtoi, alafu pole pole we get married and introduce pole pole to
Ni plan gani? Huyo alisema
Ngoja,
buy gari,
mtoto ilikuwa ni mistake.
nyamaza.
tujenge nyumba. Yeah.
So mulikuwa na hizo plans, mulikuwa na mikakati ya kuendeleza familia yenu.
Yeah, na tulikuwa hadi tumezianza.
Okay, and now because for him, he comes to your place how many times in a week?
Two times.
2 times. Are you comfortable with that? Are you okay with that? Your planning kwako imekuwa okay over the years?
Okay, yeah, mi sina shida.
Okay.
As long as he's there na at least anakuja. Kuna ule wenye wakujange kwako at all, at all, hata hizo 2 days, but at least one anakuja, ana spend time na sisi over the weekend, anatubuyia anything that we want.
Una aibu kabisa wewe.
Yeah, mi sina shida.
Ati anakuja ana spend time na mimi, hauna shida.
Na akirudi kwao na hadi mamake huwa anampigia mwambia aende, then mi sina shida.
Kwanza unadanganya, kuna plan zenye mko nazo.
Who am I? Who am I? Labda huyu ndio mamake mwenye sijui.
So now that you have come here na umefind out hana wazazi hapa, amekuwa akikudanganya anaishi kwao na haishi kwao. How are you feeling right now as his partner?
Okay, I feel heartbroken sana.
Okay.
Na I'm so shocked sahii yenye hata ku get it all pamoja ni ngumu kwangu, una get? Anawaza aishi kwao aje na anakujanga kwetu aje akitoka from another woman, una get? Personally, and I feel so heartbroken, una get?
Mimi sijui nini namuuliza. Mbona unamuuliza hiyo maswali?
Na mimi I don't care kama ako na wife or anything, una get? Na kama anasema ako na wengine nje, then awalete, we can share. Yeah, we can share, si hatuna shida.
Is that the kind of
But as long as anatusupport mimi na mtoto wangu, I don't have any issue.
Okay, let me ask him as a man, is that the kind of a relationship you prefer to have?
Mi siwezi wadanganya hata I know what kind of relationship I want.
Okay.
What I know is that if I have a child with someone, I have to be responsible. So alisema mamangu anajua, nimekwambia my mom knows about it. It's because kama niko na mtoto mahali, I have to tell my parents. I have to let them know I have a kid somewhere.
So your parents know about her?
Hata yes, because ako na mtoto wangu, lazima wajue.
Sasa uliwaambia lini? Na mbona mimi sijajua hiyo story? Uliwaambia lini?
Because my parents
Juu sahii umesema uongeangi na mtu. Sasa tena unasema ati mamako anajua hii story.
siongeangi na mtu.
Sasa unarudia kenye yeye amesema, juu huna kitu ya kusema ama?
I said I don't share my issues with them, but that was my kid is no issue.
Juu ni ukweli.
So telling them about mtoto hiyo si issue. Si niliwaambia tuko na mtoto pia. So
So wazazi wako wanajua kuhusu mtoto wake na mtoto wake.
yes, yes.
But they have not told your wife anything.
Because they can't tell her what I don't want them to tell her.
Okay.
Yes.
So hiyo
So hizo ni family secrets zenye, do you understand? Family secrets zenye zina break up marriages, right?
You see, I prefer to call that respect because my mom cannot say anything that is going to break up me with imagine sasa mamangu ameenda kupigia kumwambia, do you know Ray ako na mtoto mahali?
hakuna hapo cha respect. You are siding with your parents kuniharibia ndoa.
Akitaka nini?
That's what you are doing.
Ndoa gani?
You are siding with your parents.
You mean ndoa, you mean me and you.
So unawaambia ati uko na mtoto mahali, mtoto mwenye mtoto wa umalaya tu, mtoto umepata out of marriage.
So ndoa.
Hiyo ndio unawaambia.
Malaya ni wewe, malaya ni wewe.
Malaya ni wewe.
Mi nilikuwa nipelekwa kwao.
Wewe ndo malaya.
Wewe ndio malaya, si mimi. Ona mshosho, anaweza kaje na wewe, anaweza kaje na wewe.
Oh, walikuwa wamepanga. Imefail. Imefail.
Wewe ndio umefail, utoke.
Imefail. Imefail. Ati wewe ndo walikuwa wanapanga. Mimi hadi amenipeleka.
It doesn't matter.
Okay.
Hadi ameleta mahari kwetu.
Listen,
It doesn't matter.
Let
sikizeni mwenye
Na wewe kwanza,
me ask.
amepelekwa.
huyu ni malaya by the way. Juu kama anasema ati ako comfortable, anasema ati ako comfortable huyu kukuwa na so many,
Tusiitane majina.
Yeah, mi sina shida.
huyo ni mtu aina gani?
Yeah.
Ati ako so comfortable pastor wake, ati kukuwa na so
Mi sina shida. Wewe ndio mtoke.
Mnajua you're stressing me out.
many women around. We uko so cheap, uko so cheap.
Mi sina shida.
Tunyamaze, tunyamaze tafadhali. So
You're stressing
Nitafutie
wewe,
me out.
mwanaume.
clearly wewe Ray, you have these women but you are taking them for granted, si ndio? Do you have any other women in your life as we speak right now?
No, if I had, singekuwa na reason ya kuwaambia bado.
Okay.
Yes, I don't have to tell
Si unaona venye
Sasa una
anyone.
anaongea?
reason aje
Unaona venye
Ngoja,
surely?
anaongea?
nyamaza.
I'm reasoning the way I should be reasoning.
Okay. Sasa Ray, what we are going to do right now, tafadhali, because we cannot afford to kuacha our two ladies just like that without knowing the truth, si ndio?
Yes, I don't
Unaweza ukatusaidia na simu yako?
For work reasons, my phone, no.
Peana simu.
Peana simu, ati for what reasons?
My phone, no.
Peana simu.
Peana simu, tunataka kujua ukweli. Kama uko na watu wengine, lazima
Tujue kama ni sisi kama kuna watu
Haujatosheka kuchukua behind my back ukaangalia, so what else do you want to say?
tujue. Sijatosheka. Lazima nijue ukweli. Na hiyo ndio njia pekee.
Peana simu.
He, peana simu. Usiulize hapo maswali za ujinga ujinga up to for what reason.
Unacho kurudia kitu nasema. Peana simu.
Hebu peana simu.
Whatever they'll find on the phone is on them. If they want the phone, they can have it.
Okay.
Mnaweza chukua simu angalia anything mnataka kuangalia.
Saidia nayo.
Huyu hata ana aibu kabisa. Yaani hauna aibu kabisa. Ati whatever they find on phone. Wewe ni mwanaume aina gani lakini?
Saidia nayo.
I have it on that seat.
Huh. Okay.
Acha tuone.
Ni hii. Okay, nifungulia. Naona hadi uko na ma missed calls already.
Ni nani amempigia?
I will handle it, it's fine. Acha tuone missed call ni nani amekupigia. Ah, it's your mom. Your mom calls you?
Yes, she does.
Na alisema ati haongeangi na mam. Sasa unaona sasa hivi anabadilisha story.
I talk to her just not about issues.
Unatengeneza tu stories tu, bora tu umeongea, si ndio?
Kuna vitu mingi, niko na vitu mingi za mi ni firstborn, kuna vitu mingi za kuongea na my parents, not just you. You think you're the only thing that like my world just rotates around you.
Ah, usiniongeleshe but I think I'm the only nini.
Yes, you just think that like my life is all about you.
Ehe, so what do you take me for?
So nikiongea na my mom nafaa kuwa tu naongea naye about wewe tu.
What do you take me for?
Hakuna kitu kingine naweza ongea nayo.
What do you take me for?
So nisiongee na my mom about anything else, just you. Nikimpigia simu ama akinipigia ni wewe tu.
Sasa wewe si pia unaongelesha your mom? Mbona unaona wivu mimi nikiongelesha mamangu?
Kwa sababu mimi simuongeleshi kumwambia tabia zako mbaya zenye uko nazo kwa nyumba.
Na si ushamwambia, si umemwambia tu ulipea huyu mimba, si ulimwambia?
Lakini sijamwambia tabia zako mbaya. Mimi simwambia about issues, namwambia about vitu zangu zingine
Iko wapi messages zako? Take me to, no, not WhatsApp, just normal messages.
za WhatsApp.
See you.
Okay, thank you. All right. M-Pesa.
Nibu angalia nani ametumia pesa kwanza. Jumia ameshinda kiniambia hana pesa, hana pesa.
You're not worth kuspendiwa.
Okay.
Sija kuongelesha, usiniongeleshe.
You're not worth kuspendiwa.
Sawa? Mimi nakubamba.
Kuna mtu ambaye
Wewe ndio unanibamba venye unakaa na kuona nasikia kucheka.
Wewe ndio nakuhurumia hata huna hata aibu.
Wewe ndio unaibu.
anaitwa Jen Wangechi ni nani? Jen Wangechi ni nani?
That's a friend.
Naona ametumiwa 23,000 leo asubuhi actually.
Ametumiwa pesa. So unatumana pesa, a friend. A friend mgani huyo?
Hatuwezi kuwa tunafanya kazi na rafiki. Lazima nikuexplainie pesa yote natumia watu ni ya nini.
23K unatumia friend. Mi huwezi nibeba ufala by the way.
Umeniuliza nimemtumia ya nini?
Ya nini?
Ni ya nini? Umeniuliza.
Nimekuuliza ni ya nini?
Sasa ndio umeuliza vile nimekwambia. And that is your problem, always drawing conclusions without asking for an explanation.
Na si nimekuuliza mbona hujanijibu?
Even if you ask, you ask in a very rude way and I can't manage to answer such.
Kwa sababu unataka mimi niongee aje? Juu wewe uone tu umenikosea. Niongee ni kama nalia.
Jen Wangechi ametumiwa 18,000, I think it is juzi juzi tu ndo hii hapa.
Ehe. Jane Wangechi na nasema na huyo ni colleague ati ni mnafanya na yeye. Huyo sijasikia. Sijamjua.
Lazima ujue marafiki wangu wote. Everyone I work with.
Lazima nijue. Lazima nijue ndo if at all kitu kikuhappenia hapo nje najua venye naweza kupata ama si hivyo ndo wanafanyanga.
Don't you think you're trying to be controlling
No, I'm not trying to be controlling.
and manipulative actually?
No. But that is the same thing you always do to me. Sasa wewe unaangalianga simu yangu.
I'm not using that one.
But me, I don't mind.
Wewe nayo na uwezange mind.
Me, I don't mind.
You are so cheap.
Wewe kama huwezi spendiwa pesa.
You are so cheap. Why would you mind?
I'm so cheap but natumiwa pesa.
Why would you mind?
Natumiwa pesa.
Because umezoea pesa za ujinga ujinga, pesa zenye hujafanyia kazi.
Ujinga ni tamu. Na ndo zinafanya venye niko sahi.
Pesa zenye hujafanyia kazi, hata una aibu.
Mmesema mnataka kuona simu, so all this other argument mna have sielewi ni ya nini.
So sasa wewe huyo Jen Wangechi umesema ati ni nani?
She's a friend.
Unamtumia pesa, why are you sending money to your friend ama alikuwa in need?
A friend.
We have a lot of things we can do with friends inahitaji pesa. Tunaweza kuwa hata na project na nikuwa na project na my friends.
Okay.
Si lazima nikuje niambie someone I'm staying with ati niko na a project with this person, nilimtumia hii pesa, nikienda kununua kitu nikwambie ati nilituma hii pesa mahali. Do you have to do that?
Yeah.
Really?
You have to do it.
So that Jen Wangechi is it the same person mwenye umemsave kwa simu yako kama Jenny?
Yes, she's the same person.
Na love emoji.
Yeah.
Eh.
Love emoji.
Love emoji.
Hey.
She's the same person.
Eh, the same person.
Okay.
Na ni friend.
Yeah.
Ni friend.
But ni kusupport hapa na kumbe you have another person.
Yeah, she's my friend.
Love emoji.
Listen, hata wewe sitakupea any explanation.
Kwanza hebu tuone ni nini wanasema na huyo
Okay?
No, we deserve an explanation.
malaya mwingine.
So sasa wewe mna chat hapa na Jen.
Hebu tuone ni nini.
I can clearly see there is a lot of communication going on.
Kwanza naona tu love emojis hapo. There are lot going on yenye sijui.
Yes. Haya. Jenny amekutumia machumchum emojis. Wewe ukamtumia zile kisses.
Eh.
You know tule tu kisses twingi twingi. Alafu hapa akakutext akakwambia, "Hey handsome, yesterday was fun."
Hey, yani jana ulikuwa wapi?
Ulikuwa wapi jana?
Hizi si za jana, hizi si za jana, ni messages za kitambo, ni messages za kitambo.
He? Ni za kitambo.
Haezi ngojea hata.
Tuambie ni lini?
Hizi si messages, ni za kitambo.
Eh, siwezi ngojea, lazima nijue.
No.
Lazima nijue.
So she's saying, yesterday was fun. I really had a great time. By the way, thanks, you are so sweet.
Yaani, we ni mtu aina gani lakini?
That was just an imaginary conversation that we were having.
Imaginary conversations.
Yes.
Imaginary good time.
Imaginary.
Yes.
Imaginary good time. You're not serious.
Ukamwambia anything anytime for you.
Hey.
Akakwambia, I love how you take your time to listen to me and how much you support me when I need anything financial from you.
So financial sahi vitu zako za pesa unapeana tu, si ndio? Mimi naambiwa sina pesa. Eh?
Am I not the one who is making that money?
Mtoto sahi mwalimu ameshasema hatujamaliza.
Hiyo pesa si ni yangu.
Mjua fee ya last time ilibaki, hatujamaliza kulipa. Na kuambia ulipie mtoto fee au lipi, ati unaniambia bado kuna pesa ingine unangojea, alafu unatumia Jane pesa.
Nikiamua nilewe alafu nilipe shule baadaye, kuna shida gani? Am I not the one making that money?
Yaani wewe huoni kama mtoto wangu ni wa maana? Huoni kama mtoto wangu ni wa maana?
Mtoto wangu ni wa maana kwangu sana pia.
Na mbona mtoto hajamaliza kulipa fee, saa hii mwalimu ameshanipigia. Imebidi sasa niongee tu na mwalimu nimwambie atupatie time kidogo, babake anatafuta.
I was giving you time.
Mi pia anatafuta obviously.
I was giving you time kuona kama uta humble, maybe you talk to me in a normal way, then I'd consider
Angel, huyu Jenny ako na
being the normal
In a
mtoto wake
person.
normal way. What do you mean in a normal way?
ama mbona anamtumia pesa? Mbona unatumia Jenny pesa? Pia ako na mtoto wako.
Sasa hata umeanza kuniuliza maswali za ujinga.
No, tunauliza tu.
Na wewe unauliza kaa nani?
Nauliza kama nani, we need to know.
Hata wewe hizo maswali za ujinga unataka kuanza kuniuliza kama akona sasa umeona mimi
Si maswali za ujinga. This involves my future na mtoto wangu.
Future ya nani?
kazi yangu tu ni kupeana mimba ama sasa
Wewe na future yako pelekeni
Future yetu.
Ebu sasa, to calm down, let me read the conversation so that we understand why he's sending money to this lady.
huko.
Wewe ukamwambia, of course, you are worth listening to and being spoiled. Na kalove emoji hapo. Yeye akakwambia, and by the way, when are you planning to invite me to your place? The hotels are boring sana. Ukamwambia, for now I'm staying with my bro, but soon, love, I promise.
Yaani unasema unakana bro wako. Unasema unakana bro wako. Mbona unasema unakana bro wako?
Si mwenyewe unakaa mwanaume.
Mbona unasema unakana bro wako na unakana mimi? Mbona unasema hivyo?
listen, I'm not going to explain
Mbona unasema hivyo?
Na mbona unamtumia pesa
anything to you.
Mbona unasema unakana bro wako?
kunishinda? Mbona unamtumia 10,000? Didn't tumia 18,000.
Siwa explain anything.
Mbona unamtumia? No, you need to explain. Ana huyu mwanaume.
I don't need
No, uta explain.
Ana huyu mwanaume.
Uta explain. Uta explain. Ati uni explain anything.
to explain anything.
Huyu ni nani mwenye mna chat na yeye?
Yes. Okay,
Mnasema mmekuwa mkimeet kwa hoteli gani?
if you're tired with me, we can end this anytime. Lakini mimi mkingoja niwape explanations, I'm not going to give you any explanation.
I'm not ending it hivi.
Hakuna pa ku end anything.
So, Ebu, let's listen to this.
Hakuna, I'm not ending it. Kwani what do you take me for?
Let's listen to this because sasa at the end of the day wewe ni kama you don't want to be in this relationship with her and you don't care about her, si ndio? Angels, I'm going to cut it at that so that I can talk to them kidogo tuone what is going to happen. That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.